Jairos, wewe ni mwanaume bahili. Sasa kuna nini leo mpaka umenileta sehemu ya kifahari hivi?
Hapana, sio kwamba mimi ni bahili. Nilikuwa tu nafikiria lazima kuna siku nitakuleta sehemu kama hii.
Kwa hiyo hivi vyakula nitajilipia au utalipa wewe? Maana nisije nikala alafu nikaja kudaiwa.
Ana, umenikumbusha mbali sana. Yaani, hizo ni simulizi ambazo huwa naziona nikiangalia Bongo Movie. Yaani, mwanamke mzuri anaenda na rafiki zake restaurant, anakula, mwanaume anamkimbia, alafu anaosha vyombo.
Ee, ni vyema kujua maana usije na mimi ukanikuta huo mkasa.
Hapana, ni ngumu sana. Labda atakuwa sio Jairos huyu. Mimi Jairos, siwezi nikafanya hivyo kabisa. Ana, kuna swali nataka nikuulize.
Swali gani hilo tena? Ehe, niulize basi.
Hivi Ana, wewe hapo unataka mpenzi wako aweje?
Mimi hapa nataka mpenzi wangu awe na vitu vifuatavyo. Cha kwanza, asiwe handsome. Cha pili, awe mweusi kupindukia. Tatu, asiwe na hela. Maana yake hawa wanaume wenye hela hata kitandani hawako vizuri. Hizo ni baadhi tu ya sifa chache ambazo nataka mume wangu ambaye atakuja kunioa awe nazo.
Ana, mbona hakuna hata sifa moja ya kufanana na mimi?
Habari ndio hiyo.
Na sisi je, tuliokosa hizo sifa, sasa tunafanya nini kwako?
Hapa nitawachuna mpaka vipara viwaote.
Haya, sawa bwana, ni maamuzi yako, siwezi kukuzuia. Sasa mpenzi, ngoja niende toileti, narudi sasa hivi.
Jairos, please usichelewe. Maana usije ukaenda ukakaa huko mimi nataka niwahi kuondoka hapa. Huyu mwanaume mpaka saizi bado hajarudi kabisa kutoka huko chooni, au ndo ameshanikimbia, ameniachia nilipe mimi hii bili, na hapa sina hata shilingi 10 mbovu.